Alaqata mudghatan fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna al'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kisha thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha mutarudi kwetu kwa mujibu wa maana haya. Habu tafsiri hii aya mwanzo mpaka mwisho. Tumemuumba mwanadamu akitoka kwenye asili gani? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, udongo safi. Thumma khalaqna thumma ja'alnahu nutfatan, tone la manii, fi qararin makin. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, pande la damu. Fakhalaqna alaqata mudghatan, pande la nyama. Fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna al'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Yote alipotaja usuli wa mwanadamu alivyotoka, kisha alimwambia kisha nyinyi kwetu sisi mutarudi, kisha mutafufuliwa na kwa maana mutahesabiwa. Na naam, hakuna mgongano wa sisi kuumbwa kwa tone la manii na udongo. Tone la manii halipatikani kama si udongo, na tone la manii halipatikani kama si mtu shibe. Shibe ndiyo inaochemsha. Kuchemka ndiko huko kunakotuma manii yako, na manii yako hoyapati ikiwa huli kisawasawa. Ndipo ikawa asokali kisawasawa, hata mkewe hawezi kumpeleka sawasawa. Huwezi wewe kufanya ile starehe itakiwavyo. Ndini, msifanye wasiwasi wala msishtuke. Ndini hii sione kwamba kwa pengine mifano neno ndini, na dalili ya kwamba kuwa ni dini. La dini mara nyingi huanzwa kwa bismillah, ndivyo sivyo? Na katika ile shughuli pia bismillah iko, ama hakuna bismillah? Unapiga bismillah kisha ukajikinga kwa Mwenyezi Mungu, ukamwambia Allahumma jannibi shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana, ewe Mungu muepushe shetani, umuepushe shetani kwa utakachoturuzuku. Na Mtume akaleta natija, ikisadifu mimba hapo mtoto yule hadhuriwi na shetani, na sisi ndipo tufiepo hapo ya ibada ya mashetani na itikadi mbovu ya kishetani. Haibikani bismillah katika hiyo shughuli kama mwawahi kweli. Kwa hivyo ina maana kwamba kuwa ni nini? Ni dini. Faila la kupatikana starehe kikamilifu ni ya mume awe na shibe. Shibe ndio inakufanya wewe uchemke. Kwa hivyo shibe ni kula. Kula ukupachaje we? Mpaka uende ukalime, upande. Angalia imetokamana na hoho udongo. Hiko kula kwako kumetokamana na udongo. Kwa hivyo ni udongo, asili yako ni udongo. Na sasa mfano pengine wa kitoto ya kwamba kwa sisi asili yetu ni ile, si kama wanavyodai wengine. Hapa sote msikitini hapa kila mmoja anajaribu mwenyewe, na ikiwa huwezi kujaribu taban, wewe ukitoka fanya majaribio hao. Wajua majaribio gani? Kila mmoja amekuja hapa akiwa ameoga vizuri, amevaa vizuri, alayhi kadhalika. Na ulipokwenda chooni nafikiri umejisugua kweli. Na kuna vifaa siku hizi hasa vya kujisugua, ati kujichakasa, lakini suala ni kwamba umechakacha. Hebu hapa mimi mmeoga tu, kikufanyia hivi udongo wangu huu hapa. Kwa nini? Na yoyote usifikiri mimi tu, wewe pia ukifanya udongo utatoka, kwa sababu asili yenu, asili yetu sote ni nini? Ni udongo. Ndipo ukaona subhanallah, ni mengi shekhe, wala hatusemi kwamba kwa hayo ni asili. Mwangalie sisi hatujaona katika vitabu ya kwamba uko uwezekano vitabu vimezungumza afaa mwanamke kuwa kisampuli hii. Hapana, hatujaona hapo. Lakini pia tuwaweza kuona ni ile ile asili, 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 asili. Angalia mwanamke anapokuwa na mimba shekhe, kila mmoja ile mimba humsurufu kisampuli yake. Kuna wengine huwa wakipakia nini? Wakipakia udongo shekhe. Mpaka jamaa wa biashara siku hizi mmato wang'ara hungoja tu kile ambacho hutoka sana na huenda sana, hatakiwa hakina maana, maadamu hununuliwa basi ndio njia ya kuruzuku wengine. Wahindi walipoona habari wanawake hawa wakipata mimba huwa udongo ndio chakula chao, wamekwenda kuwasinangia ndongo hasa. Imekuwa sasa watu wenda kununua udongo, watu hustafidi japo kuwa kwa kufa kwako, yeye napate faida kwa kifo, kwa madhara yako. Mwanadamu asili yake ni udongo. Kwa hivyo hatuwezi kumtoa kwenye asili yoyote. Na ikiwa asili yake ni udongo, angalia hatimaye atarudi kwenye asili yake. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Kutokamana na udongo, khalaqnakum, tumewaumba nyinyi. Wa fiha, na kwenye udongo, nuidukum, tutawaregesha nyinyi. Wa minha, na kutoka kwenye udongo, nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa kwa mara nyingine. Kwa hivyo hakuna wakubaki kabisa, ni lazima watu warudi makwao, ni lazima watu warudi kwenye asili yao. Kwa hivyo makwetu ni huko na asili yetu ni kwenye udongo. Kila mtu kwa siku yake ni kuingojea tu. Sasa ima iwe ni mwisho mwema umeupata, ama iwe ni mwisho mbaya. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapinga hawa wanaosema kifo tu, baada ya kifo hakuna hayo, hakuna matokeo hao, pepo, moto, hisabu, sijui mambo haya hakuna. Mwenyezi Mungu sema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai watu makafiri kuwa hamutofufuliwa. Qul, sema Muhammad, bala, kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mutafufuliwa, mutafufuliwa kwa nuni tawkid. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mutaelezewa, mutapewa habari kwa mulioyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hili ni lepesi sana kwa Mungu. Ni aya ya 7 katika suratu Taghabun. Kwa hivyo la kufufuliwa liko. Ithbati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hili ambalo watu hulipinga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye khutba yake siku moja kuwahutubia umma kwenye mwanzo mwanzo wa kutumilizwa kwake, aliwaambia inna raida la yakdhibu ahlahu, hakika kiongozi hawadanganyi watu wake. Kisha sema wallahi lau kadhabtu nnasa jami'an ma kadhabtukum, wallahi na apa kwa Allah, lao nikawakadhibisha nikawaambia uongo watu wote, ma kadhabtukum, lakini nyinyi siwaambii uongo. Vile vile walau gharartu nnasa jami'an ma gharartukum, kwa maana ya uongo vile vile. Kisha pahala pa kutolea dalili akasema wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inni la rasulullahi ilaikum khassa, mimi ni mtume wa Mungu kwenu haswa. Wa ila nnasi kafa, na ni mtume wa Mungu kwa watu wote. Kisha akasema wallahi na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, latamutunna, mutakufa, mutakufa, kama tanamuna, kama jinsi munavyolala. Wala tub'athunna, na mutafufuliwa, mutafufuliwa, kama tastaiqidhuna, kama jinsi munavyoamka. Wala tuhasabunna bima ta'malun, na mutahisabiwa, mutahisabiwa kwa munayoyatenda. Wala tujzaunna bil ihsani ihsana, na mtalipwa, mtalipwa wema kulipwa wema, wa bisui sua, na uovu kulipwa uovu. Fa innaha aljannatu abadan au naru abadan, ima mtu pepo milele ama mtu moto milele. Ni dalili hii ya kuwa watu baada ya kufa watafanyeje? Watafufuliwa. Lakini dhana za makafiri hazikulenga hapo. Ndipo akaweza mmoja alotajwa katika suratu Yasin, ikiwa aya za mwisho mwisho katika suratu Yasin, bwana mmoja alichukua mfupa ulosagika sagika na kuisha, akenda nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ayuhyillahu hadhihi ba'da an takuna baliyatan ghayatal bal wa mutafattitatan wa mutalashia, hivi Mungu atahuisha mfupa huu baada ya kuwa umetakalika sampuli hii na kusagika sagika na kupotea kabisa? Mwenyezi Mungu atauhuisha mfupa huu kwenye hali yake ya kwanza? Likawa hili suala la uinadi la kutoamini hili. Wajua jawabu ya Mtume kanjibisha nini? Hakumwambia atauhuisha, kwani wewe wapinga hilo, kwa nini kufanyia? Hapana. Alikuwa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada maneno haya uinadi akamwambia yab'athuka Allahu, Mungu atakufufua wewe, wayudkhiluka nar, kisha akutie na motoni. Akamwajihi yeye moja kwa moja, wewe si unafanya uinadi, atakufufua wewe Mungu akutie na motoni. Baada ya jawabu hilo, Iliteremka aya katika suratu Yasin, ndipo pale tukasema hii suratu Yasin.